Tulipo hapa ndo hatujapata usafiri wowote wala mwelekeo wa usafiri wowote mpaka sasa hivi tuko njia panda. Wametudanganya.
Ni abiria takribani 150 wakiwa wamekwama hapa katika stesheni ya Arusha wakiwa wanategemea kusafiri kutoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Na inaelezwa kwamba baadhi yao waliwasili hapa katika kituo hichi cha usafiri wa treni kuanzia majira ya saa 5 asubuhi siku ya Desemba 21 mwaka 2023. Wengine ikielezwa kwamba walikuwa waondoke majira ya saa 8 mchana, lakini pia taarifa ikaja baadaye ikaelezwa kwamba wangeondoka majira ya saa 3 usiku, lakini ilipofika wakati huo ikaelezwa kwamba wataondoka saa 8 usiku, lakini inaelezwa kwamba baadhi yao wamelala hapa, wengine wakilazimika kulala chini kutokana na kadhia ya kukosekana eneo la kulala. Huku danadana hizo zikielezwa na uongozi wa hapa kwamba sababu ya kuchelewa kwa usafiri huo ni kuharibika kwa kichwa cha treni katika vituo tofauti tofauti. Tumezungumza na abiria ambao walikuwa wakitegemea usafiri huu hapa kutoka eneo la Arusha kwenda Dar es Salaam. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Kwa majina naitwa Timotheo Zebedayo, ni abiria ambaye ninatarajia kusafiri na treni ambayo kwa ratiba nilizopewa tokea siku ya jana majira ya saa 5 niko hapa mpaka leo ni siku ya pili. Usiku wa jana usiku mzima nilikesha hapa kutokana na changamoto ya usafiri, na mpaka dakika hii sijaelewa ni utaratibu gani unaoendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba abiria tunasafiri na tunafika sehemu tunazoelekea. Na changamoto kubwa ambayo mpaka sasa imejitokeza, wanasema kwamba kuna uharibifu kwenye miundombinu. Kwa hiyo miundombinu hizo zimechangia katika kukwamisha safari hii, na ukiangalia pia imekuwa ni adha kubwa kwa sisi abiria, kwa sababu tumekesha hapa usiku kucha, hatujalala, hakuna sehemu za kulala, pia hatujapata hata vyakula, kwa sababu wengine hatuna hizo balance za kusema kwamba matumizi ya ziada katika mazingira hayo, kwa sababu tulishatarajia labda tungeanza safari jana na leo labda tungekuwa tunaitafuta Dar es Salaam. Kwa hiyo hatukuwa na matumizi ya ziada hayo na hatukuwa na hela hizo. Station master hapa bado tu tumejaribu kumuuliza maswali mawili matatu kwamba je, hakuna uwezekano wa kupata mabasi ya moja kwa moja kutoka Arusha hadi Dar es Salaam, lakini ameendelea kupata wasiwasi kwamba uwezekano huo ni mgumu kutokana na uongozi wao wa ngazi ya taifa, kwa maana kwamba mkurugenzi wao shirika hili. Kwa hiyo mpaka dakika hii sisi kama abiria tuko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu hatuelewi kinachoendelea na hatuna uhakika kama tutafika kwa wakati kwa sehemu tunazoelekea, kwa sababu wengine wanaelekea kwenye harakati za kazi, wengine wanaelekea kwenye interview mbalimbali, wengine wanaelekea kwenye sikukuu na familia zao. Kwa hiyo mpaka dakika hii tuko kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba angalau serikali tusaidie kuliingilia hili jambo ili abiria tuweze kupatia haki zetu za msingi, kwa sababu tayari tumekwisha kulipia nauli zetu. Kwa hiyo tunasikitika sana kwamba tumekwisha kulipia nauli zetu, lakini bado mpaka sasa hii hatujapewa huduma stahiki kutokana na gharama tulizokwisha kulipia.
Jina langu naitwa Conjesta Paulo. Mimi nimefika hapa jana saa 2, nikakata tiketi nikaambiwa nije saa 2 asubuhi. Nikaambiwa nije saa 6:30 niripoti hapa, gari moshi itatoka saa 8:30. Lakini tumekaa saa 8 ilivyofika tukaambiwa mpaka saa 3. Saa 3 imefika tukaambiwa mpaka saa 8 ya usiku. Lakini mpaka sasa hivi hamna usafiri. Yule master pale katuambia kwamba gari itakuja tutapelekwa mpaka Moshi na hayo mabasi, lakini bado hatujayaona. Kwa hiyo ndio kama hivi niko hapa na wajukuu zangu, tumelala chini hapo, hamna chakula. Ndio kama unaona hapa tumenunua donati, ndio tunakula tu tupate kuamka. Hatujajua hatima ya usafiri, tunasafiri safiri vipi.
Kwa majina naitwa Mary Paulo Mpanda. Nilikuja hapa jana mida ya saa 12 kukata tiketi. Ilikuwa jioni. Baada ya kukata tiketi wakasema baada ya nusu saa hivi treni litakuwa limefika. Nikamwambia sawa. Lakini baada ya muda nikawa nimekaa pale nje, tunatumiwa message kuwa jamani, samanini, kuna dharura zimetokea huku, ila saa 8 usiku ndo litakuwa limefika huku, tutaondoka saa 12 pale Moshi, litaondoka kutokea pale Moshi kuanzia saa 12. Basi tukajipa matumaini, kama mimi hapa nyumbani ni mbali, nikasema basi nikae tu nivumilie mpaka hiyo mida. Cha kushangaza tu masaa yanaendelea kwenda tu, treni halifiki.
Tukasema sasa hapa inakuwaje? Watu wanatafuta sehemu pa kulala, wenye sehemu zao za karibu waliondoka, ila sisi ambao tulikuwa mbali tumelala chini kabisa pale. Wengine tumekuja hatuna masweta, baridi yote imetupuliza. Hamna sehemu pa kukojoa, tunachajiwa shilingi 200 200. Tunaambiwa vyoo vimejaa kule. Tunalipishwa 200, maji ya shida. Tumekaa hapo ndo mpaka hivi mnavyotuona asubuhi hapa, sisi wengine hatujala chochote. Mnavyoniona hapa niko na mandazi yangu haya hapa nimenunua kwa ajili ya kupata kifungua kinywa.
Victor Ningu ni station master wa kituo cha treni hapa mkoani Arusha, ambaye yeye anatolea ufafanuzi kuhusiana na madai ya abiria hawa na pia akieleza hatma yao kuhusiana na usafiri wa treni kutoka hapa Arusha kuelekea Dar es Salaam.
Kilichotokea leo hapa ni kuhusu usafiri huu wa treni ya abiria ambao wa kanda ya kaskazini, treni ambayo inatoka Dar es Salaam kuja Arusha and then Arusha kwenda Dar es Salaam. Ilipata hitilafu kidogo njiani, maana treni hiyo iliondoka siku ya Jumatano saa 8:30 mchana Dar es Salaam, lakini ilivyofika stesheni ya Mombo kukawa na hitilafu kidogo kwenye kichwa cha treni. Kwa hiyo ilibidi watafute kichwa kingine kuja kuweza kurescue pale au kuiokoa ile treni kuiweze kuendelea na safari. Lakini hapo tena ilipotoka Mombo ikafika stesheni moja inaitwa Same, pia nayo ilipatapata shida kidogo, kulitokea tena hitilafu ya kiufundi. Lakini hivi ninavyoongea mimi na wewe, treni hiyo imeshafika Moshi na tunaitarajia hapa muda wote kuanzia baada ya masaa 3. Ya hilo tumelifanya na bado linafanyiwa kazi na uongozi kutoka makao makuu ya shirika Dar es Salaam, kwamba tulikuwa tunaona at least ili kuweza kusaidia hawa abiria ambao wamekaa hapa toka jana, tuweze kuwatafutia njia ya mabasi kutoka hapa mpaka Moshi ili wakaanzie safari Moshi katika kupunguza muda wa safari. Kwa hiyo hilo lipo mezani linafanyiwa kazi na wakati wote nasubiri tu majibu kutoka makao makuu. Kwa kuhusu muda tuliowaambia kwamba ni time fulani itakuwa, muda fulani itakuwa labda iko tayari train imeshafika. Tulikuwa tunawasiliana na watu ambao wako kule site. Kwa hiyo walitupa huo muda ambao walisema kwamba train hapa itafika kwenye saa 5 na itaondoka saa 8 usiku. Sasa hilo halikuwezekana kwa sababu unajua kile ni chombo. Unavyofikiria wewe sivyo jinsi gani njiani unavyotembea, ni hitilafu ambayo imetokea. Hatuna uwezo nao, ni matatizo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kuhusu swala la kuwa, yani tuseme kuwa handle hawa abiria, shirika huwa lina utaratibu. Kuna muda ukifika huwa wanaweza wakapewa pesa ya chakula, lakini ni baada ya masaa 8 baada ya hitilafu kutokea. Sasa hapa tunaangalia na mimi pia nasikiliza kutoka makao makuu ananiambia nini, lakini huwa tunalifanya hilo. Usalama hapa tunashukuru, usalama ulikuwa ni mkubwa zaidi. Tuliamua at least kuwaweka wengine kwenye vyumba kusaidia wale wenye watoto, na pia tunao kituo cha polisi hapa. Tulikuwa tuna askari kanzu ambao walikuwa wanafanya doria hapa usiku kucha katika kuhakikisha usalama wao.
Wapo wengine wanatafsiri kwamba kuna hujuma kwenye reli hiyo kusababisha abiria kukwama na mwisho wa siku wauchukie usafiri wa treni. Linyi mnasemaje?
Hujuma sasa, kwenye hujuma kwamba kuna hujuma, hilo sio kweli. Haya ni matatizo tu ya kawaida ambayo yanajitokeza kila siku katika uendeshaji. Kwa mfano, unaweza kukuta tulisimama kwa muda kutoa huduma, ilikuwa ni sababu ya mvua zilizosababishwa hizi za El Nino. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza akasema labda ni hujuma, lakini hapana. Mimi naamini kabisa uongozi uliopo uko thabiti na unajua unafanya nini, na sisi wenyewe wafanya kazi.
Ikumbuke kwamba kipindi hichi ni msimu wa sikukuu na baadhi ya watu wamekuwa wakisafiri kwa ajili ya kuelekea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Na nikuambie kwamba mpaka majira ya saa 3 kamili asubuhi wakati Wasafi tunaondoka katika kituo hichi cha treni hapa jijini Arusha, abiria hawa walikuwa bado wanasotea usafiri. Mimi ni Profit Manga.